Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Bwana Yesu Kristo, umetoa ahadi kwamba watu wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina lako, wewe upo kati yao. Tunaamini kwamba upo pamoja nasi saa hii tunapokutolea maombi yetu. Tunakushukuru kwa yote uliyotujalia siku hii.
Shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema.
Tunakushukuru kwa uzima wa roho na wa mwili, afya na kazi, chakula na mashamba na mali yetu yote.
Shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema. Tunakushukuru kwa ajili ya ndugu na dada zetu, wazazi na watoto wetu.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema.
E Bwana, tunakusihi utusamehe yote tuliyokosa leo, ikiwa tumefanya kazi yetu vibaya,
Utusamehe, ee Bwana.
ikiwa tumetenda maovu na kuwadhuru wenzetu,
Utusamehe, ee Bwana.
ikiwa tumekosa kuwasaidia waliohitaji msaada wetu,
Utusamehe, ee Bwana.
ikiwa tumenena uongo au masengenyo.
Utusamehe, ee Bwana.
Hivyo tuchunguze dhamiri yetu na kuomba radhi. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante alasiri ya leo kwa nafasi hii ambayo umetujalia tuweze kukutana nawe kwa njia ya kipekee sana katika sakramenti kubwa hii ya mwili na damu yako. Wasema ni asante kwa kuwa unatujali, unatuwaza, na nia yako imekuwa njema kumwokoa kila mmoja wetu, ili sote tuweze kufurahia siku zetu za usoni tutakapotoka duniani humu na kushirikishwa katika makao ulioenda kumwandalia kila mmoja wetu. Kwa kushukuru kwa sababu ulituamsha vema na ukatujalia nafasi ya kufika katika makanisa yetu tuweze kulisikia neno lako, na zaidi tufuate ushauri uliotushauri kupitia maandiko yako matakatifu, na zaidi ya yote kilele chake ukatushirikisha mwili na damu yako, ili isiwe ni sisi tena, bali ni wewe uishie ndani ya kila mmoja wetu. Tunajua kwamba hatustahili, lakini pendo lako ni kuu kwa kila mmoja wetu, kwani unamtunza kila mmoja wetu kana kwamba hakuna mwingine wa kutunzwa katika ulimwengu huu. Hivyo Sikiliza kilio cha dua zetu alasiri hii ya leo. Yesu mwema, tukiendelea kukushukuru kwa kutudhihirishia mabadiliko ambayo watamani sana huenda yakatokea katika maisha ya kila mmoja wetu, mabadiliko ya kutudumisha siku zote tukishikamana nawe na tukiendelea kufurahia neema na baraka zitokazo kwako. Tunakuomba uweze kutusaidia kila mmoja, ili tukumbuke ahadi tulizoziweka za ubatizo wetu, ulivyotuinua kwa njia ya kipekee kutufanya watoto wa Mungu na warithi pamoja nawe wa uzima wa milele. Tusaidie tusije tukasahau na hilo ambalo lilikuleta duniani humu, uyaishi maisha ya kibinadamu na kutuonyesha kwamba tunaweza tukaishi haya maisha na tusitende dhambi, kwani hukutenda dhambi, lakini ulikubali kupitia mateso makali na kifo cha watenda dhambi ili upate kumsaidia na kumwokoa kila anayetenda dhambi na kutushikamanisha na ya mbinguni. Tusaidie kuelewa dhamana ya damu uliyomwaga msalabani. Wewe uliye tabibu wa kweli na uliyekuja ili uweze kuponya roho zetu. Hivyo mshirikishe kila mmoja wetu katika mazungumzo ya kipekee pamoja nawe, unapotukumbusha ni kwa ajili yetu tuliokuwa tumepotea, ambao tunaendelea kupotea tunapochagua njia ya dhambi. Ulipitia mateso hayo ili ututoe katika minyororo ya mwovu shetani tupate kuwa huru. Tunapokubali kupatanishwa nawe tena, ili uendelee kuwa mshauri wetu na mwelekezi wetu. Wazidi kusema ni asante Mama Bikira Maria, uliyeshiriki katika mateso ya mwanao kwa njia ya kipekee sana, ulipoandamana naye tangu kuzaliwa kwake hata baada ya kifo chake na ufufuko wake. Ulikuwepo kanisa likizaliwa katika Roho, na hivyo kama tulivyotunukiwa wewe na mwanao Yesu Kristo juu ya mti wa msalaba, tusaidie tuweze kuwa wasikivu